الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu huu wa mkoa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha, akatujalia, akatupa afya, siha, lakini kutuwezesha kupanga jambo na likawa kama hivi, zama zenyewe hizi za mambo mengi, lakini tukapata fursa hiyo ya kupanga jambo na likawa kama leo mpaka tumekutana. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunamtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza inapita kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha mabadiliko. Limeyapokea mabadiliko, limeyakiri na kuyakubali, na linaendelea kutembelea kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ya badilika, jitambue, acha mazoea. Kwa mazingira hayo, kwa kawaida, kwa uzoefu, kwa sababu mimi ndani ya baraza hapa Mwanza kwa muda mrefu, huwa kunaitwa kwenye halmashauri kuu ya taifa, wajumbe wanakwenda, wanarudi, na wakirudi taarifa hutolewa kwa staili tu. Lakini sisi tuliona kwamba madhali tumeweza kwenda kwenye halmashauri na kurudi, basi itakuwa vizuri tuite mkutano huu kwa nia njema kutoa taarifa, ili taarifa yenyewe inapotolewa kwenye mkutano kama huu itatuwezesha yale ambayo tunayafikiri sisi hapa mkoani yaende mpaka mawilayani kwa nia njema. Kwa hiyo tumewaita kwa sababu kikao cha halmashauri kilichoketi Dar es Salaam tarehe 12, tarehe 11 na 12 ya mwezi wa kwanza ilikuwa ni kikao cha bajeti. Kama mnavyofahamu, kupitia matumizi ya katiba baraza limebadilisha muundo au mfumo. Mwaka wetu wa fedha pia ulikuwa ni Muharram, kama ulivyo mwaka wa baraza ulikuwa Muharram, yaani mfungo 4. Kwa matumizi haya kuna mabadiliko kwamba mwaka wa fedha wa baraza unakuwa ni mwaka huu wa daula wa miladia, alafu mwaka ule wa baraza unabakia ule Muharram. Kwa hiyo ilazimika tuwe na mkutano wa bajeti mwezi wa 12. Tukata akhari kidogo, lakini tarehe 11, 12 tumekaa kikao kile cha bajeti kama halmashauri kuu ya taifa. Na bahati tuliyopata Mwanza ni kwamba kaimu shekhe wa mkoa pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, kwa napata fursa ya kuingia. Sasa tulipaswa tuandae bajeti, tulitakiwa hivyo kuandaa bajeti ya mkoa. Na unaposema bajeti ya mkoa haina maana ya hapa mkoani tu. Maana yake ni kwamba mkoa una wilaya 7. Ni lazima wilaya zifanye mkutano ya aina hii ya bajeti, ipite kwenye halmashauri, halmashauri ziridhie, Ndio ije mkoani ili mkoa sasa utengeneze ya pamoja tupeleke makao makuu. Lakini maal asafu shadid, ziko wilaya ambazo utekelezaji wa jambo hili ulikuwa mgumu sana. Ulikuwa mgumu sana. Lakini kwa sababu jambo hili kitarehe ndani ya BAKWATA sina hakika kama lilikuwepo, na Mzee Hussein anajua kama lilikuwepo, labda ni nyuma sana huko, lakini kwa hapa katikati lilikuwa limesimama, kwa sababu hiyo halmashauri yenyewe kabla hajaingia Mufti Sheikh Abubakar Zuberi ilifika mahala, ilikuwa kipindi ilikaa miaka 6 halmashauri kuu haikutani. Sasa hiyo bajeti ingeenda wapi? Kwa hiyo ili kama ni jambo jipya hivi. Kwa hiyo tukaona tusiwasulubu sana makatibu wetu wa wilaya, tuongee nao. Na jambo la kusikitisha ambalo mpaka sasa mimi linanisikitisha kusema kweli, na naomba hii muichukue makatibu, tumepita tulipoanza tu michakato ya mabadiliko, mimi binafsi nilishiriki kupita nikiwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa wilaya zote, na nyinyi mnajua. Nilipita tena mara ya pili, lakini hata baada ya kuwa kaimu shekhe wa mkoa nimetembea sana wilaya ya Nyamagana na Ilemela na nimekwenda Sengerema. Lakini bado nashangaa kwa nini kumekuwa na uzito wa kuleta taarifa. Lakini hiyo itakavyokuwa, tukafanya vikao vyetu na tukapata usaidizi kwa baadhi ya makatibu, ikatengenezwa bajeti hapa na halmashauri kuu, halmashauri ya mkoa, tukamaliza. Mashallah, tumekwenda kwenye bajeti. Ilikuwa tuwaite kama mkutano mkuu kabla, lakini mambo yalipokuwa yamebanana tukasema hapana, tuna nafasi sisi kama halmashauri kufanya jambo tupeleke, lakini lazima tujichunge kwamba tukirudi tuwaite watu wa mkutano mkuu wa mkoa ili waweze kujua nini kilichoendelea, nini kilichopelekwa na kadhalika. Na sababu hii haitokani na sisi, sababu inatokana na nyinyi wenyewe. Maanake halmashauri yaani mkutano mkuu au halmashauri ya mkoa haina jambo kama hizi halmashauri za wilaya zifanye kazi yake. Kwa siamini kama kuna mtu ata complain hapa kwamba kwa nini hatukuitwa kwanza, sababu kama ni kutupa uzito ni nyinyi ndio mmetupa ule uzito. Kwa hiyo kwa kifupi tukafanya safari na tumemaliza mkutano wetu ule kwa taarifa mlizotuletea. Sio kwamba tulibuni vitu sisi, la, tuliyapeleka ni yale tuliyapata kutoka kwenye wilaya zenu. Sasa mmetuambia sawa, mtuambia sawa, lakini ndio tuliyachakata. Mwenyekiti wangu wa halmashauri na wasaidizi hapa, mhasibu na afisa tawala na katibu wa mkoa wamejifungia hapa zaidi ya wiki, wanahangaika kuliweka jambo sawa sawa. Kwa maana hiyo leo tunakutana hapa, kikao chenyewe ni kifupi. Tutakutana hapa kwa maana ya tutasoma taarifa ya maendeleo ya mkoa, tutaeleza bajeti ya mkoa, tutatoa taarifa ya mkutano ule wa halmashauri ya taifa, na tutatoa fursa baadaye kidogo kama kuna mtu ana jambo na mengineo, tutaruhusu na tutafunga kikao chetu. Kikao cha watu wazima, tunaamini kwamba hatuwezi kutoka kwenye mada. Tutazungumza yale yaliyo ndani ya mada, tutatumia muda vizuri, kwa sababu baada ya dhuhuri wengine ni maimamu katika baadhi ya misikiti, wengine ni mashehe huko na kadhalika. Lakini tumie nafasi hii ya kufungua mkutano huu kwanza kuwashukuru. Nawashukuru sana kwa sapoti ambayo mmeendelea kuitoa kwenye mkoa, hususan mashehe wa wilaya. Mashehe wa wilaya mnafanya kazi nzuri, Mungu awalipeni kila la kheri. Lakini wapongeze sana kwa niaba ya mashehe wa wilaya za mbali, mashehe wa wilaya mbili, Nyamagana na Ilemela. Wamekuwa wakinipa ushirikiano. Nimtaje kwa jina Sheikh Uthmani, hata akiwa anaumwa, akisikia naenda sehemu fulani, akipewa taarifa yeye atatangulia pale. Lakini pia Sheikh Mwamba amekuwa akifanya juhudi binafsi wakati mwingine kuhakikisha kwamba watu wanakuwepo eneo anayokwenda shekhe wa mkoa. Sasa hii ni kazi kubwa na wanafanya kazi za baraza, nyote mnajua ni kazi za kujitolea. Kwa hiyo nawashukuru sana mashehe zetu, na ninaamini mashehe wa wilaya zingine wamekuwa wakinipa ushirikiano, tunawasiliana sana, siwezi kuwasema vibaya, kusema ukweli. Mungu awalipe kila la kheri. Lakini tumie nafasi hii kushukuru rasmi baraza langu la mashehe mkoa.
Limekuwa likinipa ushirikiano kubwa sana, ushauri na kazi zetu hapa, kwa sababu ziko za kasi na spidi, tunaitana hata kwenye kwa wiki tunaweza tukaitana baraza la mashehe mara tatu mara nne, kwa sababu mimi mara nyingi sitaki kufanya mambo peke yangu, napenda kushirikisha, na nawashukuru wale ambao wananiitika mara kwa mara. Na nitumie nafasi hii kuwaomba baraza langu la mashehe mkoa, hata kama wana jambo walilete barazani kwenye vikao. Nasisitiza tena, wewe mjumbe wa baraza la mashehe, inawezekana una jambo linakuudhi, linakukera, lilete barazani kwenye vikao. Waungwana wanamaliza mambo yao kwenye vikao, hawamalizi kwenye mimbari. Waungwana hawamalizi mambo yao kwenye viriri. Ukiufungua mlango wa viriri, yani ule mlango wa kushambulia kwenye vikao, yani kwenye mihadhara, umefungua mlango mbaya, kwa sababu hatari ya kusema, na hasa ukishapandwa na jazba, unaweza ukasema liliopo na lisilo kuwepo. Lakini wakati mwingine umelazimishwa kusema, wakati mwingine umelazimishwa, maana kuna mambo mengine wewe una ghadhabu, una chuki, una hasira, halafu ukisema unaweza ukajikuta sasa umesema liliopo na lisilokuwepo, lakini madhara yakija hayaji kwa yule uliyemsema au namna gani, atarudi kwako. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba, na si baraza la mashehe mkoa tu, hata mashehe zangu wa wilaya. Sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania ndio watu wenye dhamana pekee ya kuwaongoza Waislamu wa Tanzania. Acheni yale maneno maneno mnasikia kwa watu, oh, kuna taasisi fulani, taasisi zote hapa mkoani Mwanza ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Unajua mtu aliposema jitambue, badilika, acha mazoea, maana yake ni kwamba kwanza sisi viongozi wa baraza tujue hadhi zetu. Maana kuna tatizo, unaweza kukuta shekhe wa wilaya hajui yeye ni nani. Shekhe wa wilaya huyo lakini hajui, mwenyekiti wa halmashauri huyo hajui, katibu wa wilaya hajui, na wakati mwingine wanatishana wenyewe kwa wenyewe. Jamaa, katiba hii imeeleza vizuri, na kwa bahati nzuri niwapeni taarifa, imepita rasmi sasa. Mbona mpigie takbir? Imepita rasmi. Na katiba hii sasa imetupa dhamana na serikali imekubali kwamba BAKWATA tutakuwa na kazi, na hili nataka mkalifanyie kazi mashehe wa wilaya. Tutakuwa na kazi ya kuzikagua taasisi. Serikali imekubali. Serikali imekubali. Yaani maana yake ukishaambiwa serikali imepitisha hii katiba, maana yake imekubali. Katiba yetu ya baraza itakuwa ni ibara ya 9 kipengele cha 17 kinasema kukagua na kupokea taarifa kutoka katika taasisi zote za Kiislamu nchini. Hii imepitishwa na serikali. Kwa hiyo sisi tuna dhamana ya kukagua. Ndiyo maana siku ya Alhamisi tarehe 24 nimeita kikao mimi hapa, na nimewataka mashehe wa wilaya wawepo, hasa wa wilaya mbili. Wale wa wilaya za mbali mimi nawasamehe sana kwa sababu ya mazingira, lakini baraza la mashehe na waombeni mwepo. Sheikh Munga, Sheikh Idrisa Siddiq, Sheikh Hamisa Almati, Sheikh Amir Zuberi, mwepo, tujadili kwa pamoja. Tumewaita taasisi zote zilizopitia BAKWATA. Yaani kama kuna taasisi ilisajiliwa ikapitia wapi? BAKWATA, tumeita siku ya Alhamisi. Tumeita kwa barua, tumeita kwa kuwapigia simu, tumewaita kwa message, na tumeamua tutatangaza Radio Iqra. Na tutaambiana hivi. Siku hiyo tumeita makundi manne. Tumeita taasisi, tunaita watu wa tablighi wale Kiwalani na Gongo la Mboto. Wanatakiwa wote waje. Kwa sababu na wao wamekuwa na shida ile ya kusumbuliwa sumbuliwa. Wakati mwingine wakionekana vilemba vile na nini, baadhi ya mamlaka zinapata tabu. Kwa hiyo tunataka tukae nao hawa tuweke mpango mzuri. Kwa sababu BAKWATA kazi yake ni kuhudumia watu, ni kuhudumia Waislamu. Hata kama tutakwenda taasisi yangu, lakini si wewe ni Muislamu wa Tanzania, bado ni mwanabaraza tu. Lakini pia tumewaita wahadhiri. Kuna wale wahadhiri wale, hao watu wa mawaidha, watu wa dawa, wanakuja tu pale wanapiga maneno wanaondoka. Tunataka Mwanza tuwe na utaratibu. So mtu anakuja tu Mwanza anaweza kaja kutuwashia moto sisi, akaja akasema asiyofaa kusemwa.
Sasa Mwanza haina viongozi. Mwanza hatuwezi kuishi kama kambare, baba ndevu mtoto ndevu. Lazima tuwe na utaratibu. Kwa wahadhiri wote wa ndani ya Mwanza tumewaita.